Actually going to be our hashtag for this campaign.
Wa sekondari msingi wamefanya maandamano maeneo tofauti nchini kuishinikiza tume ya huduma za walimu TSC kuzingatia uamuzi wa mahakama kwa kuwapa ajira ya kudumu. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Zaidi ya walimu 46,000 wa sekondari msingi wamelalamikia mazingira magumu ya kazi, sasa wakiandamana kushinikiza mwajiri wao TSC kutii agizo la mahakama ili kuwapa ajira ya kudumu.
Sisi kama intern tunafinyiliwa sana. Hatufai hata kuitwa intern, hata koti imesema hivyo, hatufai kuitwa intern. Ile mshahara ambayo tunapewa haitumudu maisha yetu. Sasa kama saa hii tuna struggle kwa sababu ile mshahara hata tunapewa tunakatwa, inakatwa, inakatwa, alafu unabaki hakuna kitu.
Walimu hawa awali waliajiriwa kwa mikataba ya uwanagenzi, lakini sasa wanaitaka tume ya TSC izingatie uamuzi wa mahakama na kubadili nafasi zao ziwe za kudumu na za pensheni.
We are demanding that the government respect the court's orders. We are demanding that the court treats its people like its citizens, not to subject us to servitude, not to subject us to slavery. We are past that. We are graduates by our rights. It is not a matter of either or whether or when. It's a matter of urgency that we are confirmed and compensated without condition.
Sisi haturudi shule sababu malipo yale ambayo tunalipwa hayawezi kudumu kuhitimu mahitaji yetu. Kwa kweli President, ningekuuliza leo, chai yako ya asubuhi inaweza kununuliwa na hii pesa unatulipa mwezi?
Aidha, wanataka fidia kutoka kwa TSC kwa kile wanasema ni kulipwa mshahara wa kiwango cha chini mno kuliko kile wanachostahili wakati wa ajira yao, wakitaka kima cha shilingi 480,000. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Seneta maalum Gloria Orwoba ametaka serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba dhulma za kijinsia na kimapenzi zinakomeshwa nchini. Akizungumza bungeni.